Milio ya risasi ilisikika huku ndege za kivita zikiwa hewani. Ndiyo taswira jijini Khartoum baada ya vikosi vya Rapid Support Force RSF mapema leo kufanya mashambulizi karibu na ikulu ya taifa hilo. Taarifa kutoka kwa kikosi hicho cha RSF inasema kwamba imeshateka ikulu ya nchi hiyo. Rais wa sasa Jenerali Abdel Fattah, ambaye anakabiliwa na uasi, aliipindua serikali ya Rais Omar al-Bashir mwaka wa 2019 kwa madai alikuwa amekiuka haki za kibinadamu. Kufuatia mashambulizi haya, raia wa kigeni nchini humo wamelazimika kukimbilia usalama, balozi wa Marekani nchini Sudan John Jeffrey akithibitisha hilo. Kiongozi wa RSF Mohamed Dagalo anasema vikosi vyake havitositisha mapigano yaliyoanza leo mpaka kambi zote za jeshi la taifa hilo zisalimu amri. Dagalo anashinikiza utawala wa umma akimtaja Fattah kama mhalifu ambaye anaungwa mkono na Bashir, Bashir ambaye yuko korokoroni katika jela la Kober nchini humo. Kamau Mwangi, K24 Wikendi.